Tunajua wote kwamba tulipitia ukurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii wa klabu ya Yanga ambapo ilitangaza kwamba saa 9 dakika 45 kuna jambo kubwa ambalo wanakwenda kulifanya. Na baada ya Watanzania kusubiri kwa muda mrefu, hatimaye majira ya saa 11 hivi akatua kocha mkuu wa timu hiyo. Kocha huyo ametua na mafaili kadhaa ya wachezaji wa kimataifa ambao wanatarajiwa kusajiliwa na kutangazwa na klabu hiyo, ikiwa ni pamoja na kuelekea kuimarisha kikosi hicho kuelekea msimu huu 2023-2024. Ni kwamba leo Julai 8 alfajiri mwaka 2023, kocha mkuu mpya wa Yanga Miguel Angel Gamondi amewasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam kutoka nchini Hispania na kupokelewa na semaji la wananchi wa Yanga Ali Kamwe. Baada ya kutua tayari kuanza kazi, Gamondi ameunguruma na kutoa mwelekeo wa boli lake msimu huu, huku Ali Kamwe akitamba kwamba kocha ametua na nguvu zake za kutosha, na inaelezwa kwamba huenda muda si mrefu kuna wachezaji kadhaa wanakwenda kutangazwa na klabu ya Yanga baada ya kufanya sajili kwenye msimu huu 2023-2024. Endelea kukaa karibu nasi tutakujuza taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka pande zote za Tanzania kuhusiana na sajili zinazofanywa na timu zetu, lakini pia taarifa zingine nyingi kuhusiana na pre-season, lakini pia kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara. Endelea kukaa karibu na Ako TV, nasi tutakujuza zaidi.